Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na ZUCHU. Ukisikia kuku wa kienyeji ni Zuhura. Huyu ni kuku wa kienyeji kabisa. Sasa ZUCHU yeye ameweza kuposti moja ya picha kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Picha hii imekuwa na maoni mengi sana baada tu ya ZUCHU kuiposti. Nadhani picha hiyo naitazama hapo ni picha ambayo imepostiwa kwenye ukurasa huu wa Zuhura. Sasa walimwengu na wao wamekuja kaandika maoni yao kuhusiana na picha hii. Kama huyu hapa, yeye alikuja akasema kwamba usingizi wa kaka yetu mmeuona? Usingizi wa kaka yetu mmeuona? Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyosha mikono. Ila ni mzuri bana. Ana rangi iliyonyoka, ni mrembo kweli kweli, kisha ana rangi iliyonyoka sana. Lakini huyu hapa yeye akaandika maoni yake pia akasema kwamba huyu dada anapenda sana kuwaonyesha watu kuwa yeye ni mrembo. Yaani anajitahidi sana kuwaelewesha watu, ila watu sasa wanagoma, atulie tu huyu naye. Yaani ZUCHU ni kati ya warembo ambao wanataka kuwaaminisha wabongo kwamba yeye ni mrembo, lakini watu wanamkataa. Basi mashabiki wanadai ya kwamba atulie, aachane na mambo haya. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba lakini bongo mbona mna maneno sana jamani, akaweka emoji za kucheka. Lakini mbona kama ana sharufu pua kazinyoe jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba she is a beautiful, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa akaja akasema hii jamani, kama usingekuwa na makeup kuna watu wasingetoboa kabisa. Light kama makeup isingekuwepo kuna watu wasingetoboa, unaambiwa. Hii jamani, kama usingekuwa kuna makeup kuna watu wasingetoboa, lakini ila ana nyusi nzuri sana. Lakini huyu akaja akasema ni kabaya bwana, msikasifie. Lakini akasema sawa, wewe mzuri, post tukuone. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mashavu kama anauma safura. Oh, Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani unazipata wapi picha zake? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anajiamini na ni mrembo kweli, wacha wale wa kukimbizana na mkorogo. Unaambiwa ZUCHU ni moja kati ya warembo ambao wanajiamini na ni mrembo kweli kweli, acha wale ambao wanakimbizana na mkorogo. Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba mbona kama unatuchola dada. Lakini huyu akaja akasema kawaida yangu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani yeye ana macho? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ana sura kama mpira wa basketi. Oh. Lakini huyu akaja akasema kwamba afanya mashavu kama panya mwenye mimba anakaribia kuzaa. We sio yeye bana, mwacheni. Lakini huyu hapa akaja akasema she is a beautiful and the hard work queen. Nitazidi kuongea, nitazidi kuongea. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tuache mizaa kwenye kuimba na kapenda, ila ikija mambo ya mapenzi na Diamond anakosa adabu, kwani lazima tuseme tu sura ni huruma kweli. Lakini huyu hapa sijui anacheka nini, akaweka emoji za kucheka, ila amekomaa. Lakini ZUCHU ni mrembo bila filter jamani. Niamini mimi hapa katika filter, ila ni balaa. Lakini huyu hapa akaweka emoji za makopakopa akasema nakupenda sana toka Kenya, from Kenya. Lakini huyu ni mzuri ila sio mrembo. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema anapendwa na wengi kweli. Zu, umesikia Zu kafikisha milioni 3 subscriber. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukweli ni mzuri, feki feki haipo kwake, au mpaka aweke Tako jamani, naambiwa ukweli ni mzuri, fake fake haipo kwake, au mpaka afanye surgery ya tako ndo muamini. Lakini huyu akaja akasema kwamba nikimwacha Zuu walai, anaposti sura ya Zuhura, amependeza, ni mrembo kweli kweli. Lakini huyu hapa, ila content za watu jamani, usingizi gani tena? Sema Zuu ni mzuri kweli kweli jamani, watu wamemwagia sifa, ni mrembo. Andika maoni yako hapo chini.